Kasema kwamba yule bwana akijipimanisha na mimi kujipeleka mwenyewe atashuka down.
Mimi sioni ambaye anaweza akajipimanisha na mimi, maana wote ni waoga sasa hivi.
Mama Zuu ana fight.
Ana fight wapi? Wapi?
Hakuna anachokifanya kikubwa.
Kinini?
Mbona yeye alisafiri mbele yako?
Alisafiri alifanya nini?
Kazi ndio.
Kazi gani?
Mimi sijui, labda wewe si partner wake unaweza ukajua.
Mimi sio partner wake. Kazi gani amefanya Mama Zuu alivyosafiri?
Nafikiri kuna kauli moja ambayo uliwahi kuongea kwamba kipindi yeye jamaa anaumwa au ulikuwa karibu naye sana.
Ndiyo.
Sasa upati na umeisha kweli?
Mimi sina upate na Mama Zuu. Sina upate na Mama Zuu. Na siwezi nikaa na upate na Mama Zuu. Maana mimi kuishi na mnafiki ni kitu ambacho sipendagi kwenye maisha yangu. Ukisaidia mtu mwenye hana fadhila za kuona msaada ambao umemsaidia, bora usaidie tu manyama tu.
Kwani ameongea nini mpaka usema kwamba ana?
Mimi sina upate na Mama Zuu. Sina upate na Mama Zuu. Hicho nakataa tena.
Kwa nini?
Hakuna tu, hakuna tu. Ni hivyo tu. Sitaki hayo mambo tena.
Kwa hiyo wewe hautaki tena kufanya kazi naye?
Yaani kifupi sio kufanya kazi tu, hata ushirikiano naye sitaki. Maana ni mnafiki. Ni mnafiki.
Moja ya kitu ambacho alikuumiza mpaka ukasema kwamba huyu jamaa mbona kama vile ananitenga sana.
Mimi nilipatwa na tatizo, niliibiwa. Niliibiwa vitu vyote ndani hadi na simu. Kipindi hicho naibiwa vitu ndo kipindi Mama Zuu alitoka kwenye magonjwa, nishafanya naye movie ya Chakori na Basungusungu. Ushirikiano wake kwangu sikuonaga siku hata hii.
Hata moja.
Na kipindi hicho yule jamaa anaumwa, nilirudiaga kutoka Kigoma, nilikuwaga naenda Dar es Salaam na usiku wa saa 8 nikarudi. Mama yake anipigia simu, ndugu yako, rafiki yako hali yake imebadilika usiku, hali yake iko sawa. Nikaona hii ni simu ya muhimu sana. Watu wangapi ambao wapo kambini hawajawapigia simu hadi wanipigie mimi. Nikarudi. Unaona? Ule jamaa nilikaa naye sana tu. Nilikaa naye sana na tukawa na ukaribu naye sana mpaka alivyokuwa, alivyoanza kutibiwa, alivyopona tukarudi akacheza Chakori, kila kitu kilikuwa poa. Lakini la moyoni Mungu ndo anajua, mimi ni mwanadamu siwezi nikajua kile kiko ndani ya moyo wa mtu mwingine. Ikafikia stage tukacheza hiyo movie, mimi nikaja vitu vikaibiwa ndani hadi na simu. Nikahangaika sana kipindi hicho. Na kipindi hicho ndugu yangu alikusanya umaarufu sana na akawa namba 1 katika watu waliongoza kwenye msafara wa trending TikTok.
Ukawa kama vile umerudi nyuma.
Mimi nikawa nimerudi nyuma kwa kiasi kikubwa sana, maana nilikaa kitu cha miezi 3 sina simu. Unaona? Nilirudi nyuma sana. Sasa nilivyorudi, nilivyopata simu, ndugu zangu wote ambao nilikuwa nao karibu kipindi hicho naibiwa simu walinitoka.
Wote marafiki wakaenda.
Marafiki wakaenda. Sikuonaga hata ushauri, sikuonaga kwa wa kunitembelea eti ndugu yangu pole, sikuonaga. Unaona? Oh, ndugu yangu na kamchango kidogo labda unaweza ukatafuta kununua simu bwana, mimi nachangiza zangu kidogo, sikuonaga. Lakini Mungu alisaidia nikapata simu nyingine. Nilipopata simu nyingine nikahamisha akaunti zangu zote kwenye hiyo simu, nikaanza kazi. Nilipoanza kazi, nilianza kazi TikTok, YouTube nikakaa kimya. Nikaa kitu cha miezi 6 YouTube siposti. Nilivyokuja kuposti new project yangu, niliposti Maala. Maala ni movie ambayo iko gumzo mpaka sasa hivi kwenye tasnia yetu ya kisanaa hapa nyumbani kwetu. Na Maala iko hapa tu. Maala iko Burundi, iko Kongo, iko sehemu mbalimbali. Nilivyocheza hiyo movie, ndugu yangu akaniambia sijui mimi nilimwikalia vikao kwa sababu ya kuvunja kauli yake ya Alala. Ananizoea mie, nazoea sana vitu vya kukopi, kwa hiyo mwende musome Maala na Alala kama viendani.
Ukawa kama vile ugomvi fulani unaingia.
Mimi nikaambia watu Maala iko utofauti sana na Alala. Kwa hiyo kama ndugu yangu ameshindwa na mbinu nyingine ya kuja kikazi, basi kumbe mwaka huu atasema nimemkopi vitu vingi ambavyo hajafanyaga yeye.
Maana mtu huwa anakopi kitu ambacho kinaonekana. Yeye alisema alala. Mimi sijasema alala. Unaona? Sijasema alala, nimesema maala. Muniambie sasa maala na alala vinaendanaje? Maala ni mkaa na alala ni sombe. Yeye mwenyewe anakuaga na visema kwa Kiswahili na Kibembe. Mwenyewe maala nasema mkibembe na Kiswahili. Sasa vinaendana wapi? Maala, alala, sombe, maala, mkaa.
Okay.
Sasa hapo vinaendana wapi? Ndugu yangu akawa na ile mawazo sana, licha ya kwamba eti mimi nimekaa chini na kuharibu nani idea yake. Sasa kitu akidumu, ukitaka kudumisha kitu chako inatakiwa kitengenezee ukubwa. Unaona? Maana mimi siwezi nikamwambia mtu eti nimekopi. Alicheza jeneza, alijua nini alikimbia kuimalizia kuposti. Alafu sasa hivi ananitumia message sijui nimewatia kimya muda mrefu sana, nilicheka na SMS yake. Nikamwambia umenitia nani kimya? Mimi niko kimya. Angalia USA off, angalia maala, angalia kishada. Ah, nipe movie yako. Jeneza iko wapi?
Na kuna project mpya ambayo anaiandaa.
Aandae project na project mpya, atuifiche ile project, hatuimalizia kuiposti na kuambia ni kweli, andike hizi date.
Inaitwaje project yako mpya?
Na project 6.
Zinaitwaje?
Mimi nakwambia na project 6.
Okay.
Unasikia?
Okay.
Na project ambayo inaitwa Maskini.
Okay.
Na project ambayo inaitwa Biponde. Na project ambayo inaitwa Mashimbola.
Okay.
Unasikia?
Zote umefanya nje hizo?
Ah, sijafanya nje zote. Sijafanya nje zote. Hizi ni project ambazo ninazo kabisa na zipo tayari. Kwa nasubiria nione hicho kiproject chake hicho cha mwanamume anacheza kama mwanamke, anaelimisha nini jamii? Kama endeleza ushoga mbele. Mimi nishia.
Anasema kwamba ni style ya kucheza, so unajua kila mtu ana engo zake ambazo anaangalia yeye.
Ukicheza staili za vile na ukaingiza umbea ndani yake, kila mtu atakuchukulia sasa umefanyeje, umeenda.
Wewe unataka useme yeye na Muna ni kama vile
Sasa ingia Facebook usome comment. Ingia Facebook. Ingia Facebook. Kwenye page yake ingia. Ameposti jana picha. Ingia usome.
wana comment nini?
Ingia usome. Mimi sikwambii nenda usome. Nenda usome. Nenda usome afu utatangazia watazamaji wako.
Baba Ngwengwe ongea kitu.
Nenda usome comment. Nenda usome comment.
Kweli? Neno la mwisho kuhusiana na watazamaji wa WA TV na watu ambao wapo karibu na wewe.
Ya, mimi nitaka kuambia watazamaji wa WA TV, cha kwanza na ujumbe wao, nimepandisha wasanii wangu mshahara.
Bwana.
Na cha pili ni kwamba wasanii wangu hawatakuwa wanafanya tena zile kazi za rejareja. Zile kazi za kutafuta ndagaa tule, za kutafuta sijui yebo. Msanii wangu hatafanya hizo kazi tena. Maana sina msanii ambaye anafanya kazi ndogo sasa hivi.
Kwani zamani huyo msanii alikuwa anatumikia mshahara wa shilingi ngapi mpaka leo umekuja kumpandishia mshahara wa shilingi ngapi?
Msanii wangu zamani alikuwa anatumia mshahara wa shilingi 130,000.
Okay.
Sasa hivi nimepandisha mshahara na sitoutangaza hapa, mtawatafuta wenyewe watawaambia
Kweli kabisa.
mshahara ambao nimewapandishia. Nimewapandishia mshahara tena kwa kina
Okay.
sana tu.
Sababu kubwa ya wewe kupandisha mshahara ilikuwa nini?
Ni kwa sababu nimeona kazi ambazo wanazifanya wanazidi kufurahisha moyo wangu na nitazidi kuwa nao, maana kazi zao ambazo wanazifanya mimi nazipenda sana. Kuna wengi wanatamani wafanye nao, lakini wanasikia haya, wataanzia wapi?
Okay, kuna mtu anataka ajue Gatuso ni mtu wa design gani kwa sasa?
Mimi sasa hivi design ambayo nilipo sasa hivi mimi ni Mbappe.
Mchezaji wa mpira wewe.
Mchezaji wa mpira mimi ni Mbappe, kila mechi ambayo anacheza iko nafuu. Na mimi naahidi kila movie ambayo nitapost itafanya vizuri.
Kwa hiyo record award ya huu mwaka ni wewe.
Kwani it is my time ikisema maala inasema. Hii ngoma ya Bwana Chumbo Ombe ikisema maali inasema, ndo ite ambazo zimefanya. Chagua nyingine. Chagua.
Mimi nataka tu mtazamaji wa WA TV achague yeye mwenyewe, sio mimi tena.
Atachagua, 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 atachagua.
Uhakika. Ebra, nafikiri ulikuwa nami Suma Kimwanya kwenye mic, naweza nikakwambia kwamba tunataka tuone comment. Na afu mwisho kuna taarifa.
Part 2. Part 2 ya maala. Part 2 ya maala sasa ipo njiani.
Inakuja.
Ipo njiani.
Hataki kuongea vingi, kikubwa ni kwamba tutaonana kwa wakati mwingine. Asante.